You and I, we are where the Holy Spirit dwells.
Wewe na mimi ndipo ambapo Roho Mtakatifu anaishi.
Many people don't know that.
Watu wengi hawajui hilo.
As a Christian, you should be aware of this.
Kama Mkristo inakupaswa utambue hili.
You're walking around as a walking temple.
Unatembea kana kwamba ni hekalu linalotembea.
Now, people take the temple of God and they make it the temple of the devil.
Sasa watu wanachukua hekalu la Mungu na wanalifanya kuwa hekalu la shetani.
Really?
Kweli wewe ni mwamini, unaenda kwa mganga wa kienyeji,
You're a believer and you go to a witch doctor. You are making the temple of God to become the temple of the devil.
unafanya hekalu la Mungu kuwa hekalu la shetani.
God says, if anyone destroys, defiles my temple,
Mungu anasema mtu yote akinajisi akiharibu hekalu langu, nitamharibu huyo mtu.
I will destroy that person. That's how aggressive God is.
Hivyo ndivyo Mungu alivyo mkali.
When you take your body, you take it into fornication.
Ukiuchukua mwili wako kupeleka kwenye uzinzi, kwa mwili wa hekalu la Mungu
You are taking the temple of God, using it as a guest house for fornication.
unaitumia kama guest house kwa ajili ya uzinzi.
And then the next Sunday, hallelujah, praise.
Na kisha Jumapili inafuata, hallelujah.
God is saying, if anybody defiles my temple, I will destroy that person.
Mungu anasema mtu yote akinajisi hekalu langu nitamharibu mtu huyo.
You don't belong to yourself.
Wewe si mali yako mwenyewe.
Next time, before you use that body for something stupid, think twice.
Wakati mwingine kabla hujatumia mwili kwa kitu ambacho ni cha kijinga, fikiria mara mbili, fikiria mara mbili.
Think twice. Uko tayari kucheza huo mziki ndugu yangu?
Are you ready to pay the cost?
Next time, before you use that temple, before you use that body to commit something stupid, count the cost.
Wakati mwingine kabla hujatumia hilo hekalu, kabla hujatumia mwili kufanya kitu ambacho ni cha kijinga, hesabu gharama.
Many people today are crying, suffering, and they are moving from one prophet to another,
Watu wengi leo wanalia, wanateseka na wanahama kutoka nabii mmoja kwenda mwingine wakimtafuta mchawi ni nani,
looking for a witch. When actually there's no witch who is bewitching them.
wakati hakika hakuna mchawi tena anayewaloga.
It's just God is teaching them a lesson that that body belongs to me.
Ni Mungu anawafundisha somo kwamba mwili huu ni wa kwangu,
Don't use it for stupid things.
usiutumie kwa mambo ya kijinga.
Children of God, do you know why many people are suffering?
Wana wa Mungu, hivyo unajua kwa nini watu wengi wanateseka?
Because they don't care about the house of God.
Ni kwa sababu hawajali habari ya nyumba ya Mungu, hawashughulikii hekalu la Mungu.
They don't take care of the temple of God. Before you dress the way you choose to dress,
Kabla hujavaa namna uliochagua kuvaa, kumbuka
remember, you are dressing the temple of the Holy Ghost.
unalivisha hekalu la Roho Mtakatifu.
So choose wisely how you want to dress.
Kwa chagua kwa hekima namna gani unapaswa uvae.
Before you visit any place,
Kabla hujatembelea mahali popote pale, fikiria mara mbili.
think twice. I am the temple of the Holy Ghost.
Mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu, hivi niende mahali pale ama nisiende?
Should I go there or not? Before you do whatever you're planning to do, remember this.
Kabla hujafanya chochote unachopanga kufanya, kumbuka hii,
I am the temple.
mimi ni hekalu, Mungu anakaa ndani yangu.
God resides in me. Should I do this or not?
Je, hivi nifanye jambo hili ama nisifanye?
Think twice.
Fikiria mara mbili.
Because many people are suffering as a judgment from God, but they don't want to admit it.
Kwa sababu watu wengi wanateseka kama hukumu kutoka Mungu, lakini hawataki kukiri.
Or rather, the devil has blocked their vision. They can't see it.
Ama yamkini shetani amepofusha macho yao hawawezi wakaona.
They are blaming someone for their calamities.
Wanamlaumu mtu fulani kwa ajili ya majanga yao, wanafikiri ni mchawi pale jirani,
They think it is a witch in the neighborhood. But kumbe, it is because they use the body
lakini kumbe ni kwa sababu walitumia mwili kufanya kitu ambacho ni cha kipumbavu,
to do something stupid. And that body is the temple of the Holy Spirit.
na huo mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu.
God says, if anyone defiles my temple,
Mungu anasema mtu yote atakaye najisi hekalu langu, huyo mtu huyo nitaenda kumharibu.
that very person, I am going to destroy him. Not demons.
Si mapepo, Mungu mwenyewe
God himself will take that contract.
atashughulika na hilo jambo.
He will tell the demons, this one, leave him for me.
Ataambia mapepo, huyu niachieni.
Now, if God has bent and decided to destroy you,
Sasa kama Mungu ameamua kwa dhati kukuharibu,
which prophet will deliver you in this world?
nabii gani atakufungua kutoka kwenye ulimwengu huu?
Can you tell me one prophet?
Hebu niambie nabii mmoja.
God wants to destroy you, and you go for deliverance.
Mungu anataka kukuharibu na unaenda kwa ajili ya kufunguliwa na kufungua.
I deliver you, I deliver you. Lie.
Uongo.
No one saves anybody from the hands of God.
Hakuna yeyote ambaye anaweza akamwokoa mtu yeyote kutoka kwenye mkono wa Mungu.
The only way you can be rescued
Namna pekee ambayo unaweza kuokolewa
is to go and make things right with this God
ni kwenda kurekebisha mambo yako na Mungu huyu.
and tell him, Lord, I'm sorry.
Na mwambie Bwana, nisamehe.
I'm sorry I did that.
Nisamehe nilifanya lile.
I'm sorry I said that.
Nisamehe nilisema vile.
I'm sorry I didn't do that.
Nisamehe sikufanya kile.
Please forgive me.
and help me to walk right.
Tafadhali nisamehe na nisaidie kutembea sawa sawa.
That is the only salvation you can have.
Huo ndio wokovu pekee ambao unaweza kuwa nao.
No pastor, no apostle, no prophet, teacher, or evangelist will deliver you.
Hakuna mchungaji, hakuna nabii, hakuna mwinjilisti, hakuna mtume, hakuna mwalimu ambaye atakufungua.
When you get to those levels, it is between you and God.
Ukiingia kwenye hivyo viwango, inamalizika kati ya wewe na Mungu.
So stop misbehaving when you go out there
Kwa acha kuenenda vibaya unapoenda huko nje.
and you keep blaming people for your failures.
Na unaendelea kulalamikia watu kwa ajili ya kushindwa kwako.
Realize from today that this body I am wearing does not belong to me.
Tambua kuanzia leo kwamba mwili ninaobeba sio kwangu,
It belongs to the owner, God.
ni wa mmiliki Mungu mwenyewe.
Keep it well.
Tunze vizuri.